Yesu alipofika pale, ambaye sasa tunapaswa tuige kielelezo chake, yeye hakwenda kwenye mlango wa kondoo, wala yeye hakuingia hekaluni, yeye akaingia kwenye birika lenye wodi. Hivi unapata somo? Yaani kabla hujaja kanisani, kama unataka kupata thawabu kwa Mungu, umetoka kule nyumbani, kitu cha kwanza lazima umtembelee mtu mmoja aliyekata tamaa katika birika uweze kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu anashuka anasema, tazama, kulikuwa kuna mama mmoja amekaa miaka 38 katika lile birika. Yeye anatamani kuokolewa na anashindwa kwa sababu yeye ugonjwa wake ulikuwa ameparalyze. Anasema alikuwa amepata ugonjwa wa kupooza. Mtu aliyepata ugonjwa wa kupooza hawezi kabisa kufanya chochote, hawezi kuinuka. Na ndio maana Yesu anapomfuata anasema, mimi sina mtu wa kunibeba maji yanapotibuliwa. Birika la kishirikina ambalo linatibuliwa mara moja, na ndio maana limewekwa kwenye mabano. Lakini unashangaa, unaweza kukuta mtu anahubiri, watu wanasema waleteni watu kwenye birika, waleteni watu kwenye birika. Mimi nakwambia toka kwenye birika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kwenye birika hakuna kitu. Mtu amekaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, miaka 38, na sijui aliletwa akiwa na miaka mingapi, ila muda aliokaa kisimani miaka 38. Na sijui kama hilo godoro alilokuwa akililalia lina hali gani, na sielewi kwamba ukikaa sehemu muda mrefu hata funza wanaweza wakaja. Sielewi yule mgonjwa alikuwa na hali gani, lakini tumaini la mgonjwa limewekwa kwenye kisima, tumaini la mgonjwa limewekwa kwenye birika. Hata Yesu anapokuja haoni kwamba Mwokozi amekuja. Na Yesu anapomwambia unataka kuwa mzima, licha ya kwamba alishasikia habari za Yesu, kama watu wanavyosikia habari za Yesu wakihubiriwa, hawataki kufuata wokovu, wanasikia tu, lakini tumaini lao limewekwa mahali. Huyu naye Yesu anakuja anamwambia, wataka kuwa mzima? Anapoambiwa wataka kuwa mzima, haamini katika Yesu kwamba ataokoka. Anasema sina mtu wa kuniweka birikani. Nini kilichomharibu? Imani ya birika. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna wakati tunapotea kwa sababu ya kujenga imani kwamba kitu fulani kinaweza kanisaidia. Hata kinapokuja kitu halisi cha kukuokoa hakuna, ila imani umeijenga birikani. Hiyo ndio shida. Na Yesu anapomuuliza ambaye wataka kuwa mzima, anamwambia Bwana, sina mtu wa kuniweka wapi? Wakati maji yanapotibuliwa wenye nguvu wanatangulia, mimi sina mtu wa kunipeleka. Mwaka wa kwanza mpaka wa 38. Na nimekuambia zile wodi zilikuwa zina ngazi. Kwa hiyo ilikuwa ukisikia maji yameanza kuchemka, si unakumbuka hata unavyochemsha maji ya kusonga ugali, ni kukimbia, unajirusha huko wa. Na kwa sababu shetani alikuwa amewashikilia, alikuwa ameweka muujiza wa kumponya mtu huyu. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna Mungu. Na akitoka watu wanaendelea kujenga imani kwenye birika. Yesu akaja kuvunja ile imani. Sasa wakati Yesu anahojiana nao, anahojiana na yule mama, kuna wengine wako kwenye ile wodi ya vipofu, kuna wengine wako kwenye hizo wodi za walemavu, kuna wengine wako kwenye hizo wodi wanaangalia.